Umeita for the state.
Yes.
Umewaita hivyo watu wa for the state. Hii word nilikuwa nashangaa nitakuja kuisema wapi. Kwa maisha yangu naonanga wanasiasa wanasema tu members of the fourth estate. Nashangaa nitawaambia wapi. Kwa hivyo members of the fourth estate, asante sana for coming. Amazing. Kwetu nyumbani tunasema vai undu utatonyeka. Tunasemanga hivyo. Tabitha anaelewa hiyo. Most of us did not perform well in school. But out here maisha ni tofauti sana. Out here maisha ni tofauti sana. Sometimes the E student, the D student anaajiri the A student. Yeah. Kwa hivyo na kwa maisha ni kawaida, lazima the A student na the E student wapatane. Either the E student aende sana ama ajiri the A, ama the A student apatane waende pamoja. Kwa hivyo lazima kwa maisha iko hivyo. Hakuna mtoto wa maskini ama maskini lazima atapatana na mtoto wa tajiri na wataenda level moja. Ni maisha ambayo nimekuja kujua kwa sababu some of us come from very tough. You see, wengine wanasema humble backgrounds, but zingine ni tough, zingine sio, zingine ni tough. Wengine tunatoka mpaka tukirudi nyumbani tukiangalia tunajiambia tulitoka hapa kweli? And we thank God. And that is why we want to tell you that the sky is the limit. Yeah, and with this opportunity you can achieve much. Sana sana sana. By the way, watu wengi sana wako hapa nje wanalemewa na maisha kwa sababu walianguka hesabu. You see, for example, true story. Me, I scored B's and A's. Lakini hesabu nilipata D plain. D plain. Na hizi zingine nimepita. Sikuelewa kwa nini, nilikuwa tunaona mwalimu anaingia kwa class namkasirikia sana. And I want to tell you that that day hata nilienda, huyo mwalimu alisema, "How did you achieve that?"
Ah.
But then I went back, the teacher said, "How did you achieve that?" Because alikuwa anajua mimi nilikuwa mtu kawaida yangu kutoka form 2, unajua form 1 kila mtu hupita. Ukishapita hapo ndio maneno inaanza. Nilikuwa napata saba. Saba, sijawahi pita saba. Na unajua kuna paper 1 na paper 2. Imagine hizi papers mbili zikiunganishwa unapata saba. That was bad. Sometimes one day nilipata zero. Nasikia kuambia mwalimu, "Hata angalia mwandiko basi. Angalia.
Yeah, at least you spent your biro, your pen.
Angalia mwandiko." Kwa sababu mimi nilikuwa mzuri kwa CRE. Kwa hivyo nilikuwa nimepanga hii CRE naweza enda nayo nikuwe padri. Lakini sasa bado pale kwa Mungu wanataka hesabu.